Habari ya midai, mfuatiliaji wa GM TV pamoja na Glady Welfare Organization. Mimi naitwa Gladness Lyamuya na leo tumekuja mbele yenu tukiwa na mgonjwa wetu ambaye anaitwa Linah. Kama mnamkumbuka Linah, tulimposti mwezi mmoja uliopita akiwa anasumbuliwa na nyongo. Alikuwa na mrija kwenye tumbo.
Naomba msaada, nisaidie. Sina baba, sina mama. Wametoa uvimbe. Ajabu. Mara kwanza niambia nyongo wameitoa, lakini nilivyoenda akawa ananiambia we nyongo ipo, hatujaitoa. Nimepata maumivu na upande mmoja, sifanyi shughuli, nipo tu.
Tukamposti, tukamwombea pesa, tukampeleka hospitalini na leo tuko naye hapa baada ya matibabu. Atatuelezea ni nini hasa kilimpata mpaka akawekewa ule mrija na kwa sasa anajisikiaje hali yake baada ya kufika hospitalini na kupata matibabu.
Naitwa Linah Elias Kimenya, natokea Iringa, na watoto wawili na miaka 33. Nilikuwa na tatizo la nyongo. Nilienda hospitali ya mkoa wa Iringa, walinipima wakaniambia kwamba na nyongo haifanyi kazi. Ikabidi waniandikie niende Ikonda Makete. Kaenda Ikonda wakanifanyia uchunguzi, wakanifanyia upasuaji wa nyongo, wakaniwekea mpira pembeni ya mbavu. Ule mpira waliponiwekea wakaniambia nitakaa nao maisha yangu yote. Wakaniambia nikiutoa hali ya nyongo itajirudia kama ilivyokuwa mwanzo. Nimekaa nao karibu mwaka mmoja na nusu. Nikaona manjano yamejirudia tena. Nikaenda hospitalini Iringa, wakanipa rufaa ya kuja Muhimbili. Nilikuwa na changamoto ya pesa na Dar es Salaam sina mahali pa kufikia. Kuna rafiki yangu ana simu kubwa, akaniambia ngoja tu nani, nasikia kuna dada anasaidia anaitwa Glady, hem tumtafute tumwambie swala lako. Kweli akamtafuta. Alipomtafuta tukamtumia Glady picha. Glady hakuwa na bayana, alitoka Dar es Salaam mpaka Iringa kuja kuniona. Alipofika akaiona changamoto yangu, akatafuta, akasaidia kutafuta pesa, nikatoka Iringa nikaja Dar es Salaam kutibiwa. Nilipofika Dar es Salaam kutibiwa, kweli nimepokelewa na madokta, wamenisaidia kunitibu. Sasa hivi ni mzima, nimepona. Daktari wameniambia kwamba nilipofika huko Ikonda waliniwekea, walionifanyia operation ni wazungu. Wazungu walivyoniwekea ule mpira, sasa wenyewe hawakuwaeleza manesi wa kule. Kwa hiyo wenyewe wakasema hawawezi kunitoa mpira, kumbe mpira ulikuwa unawezekana tu kutolewa. Kwa hiyo ndio nilipofika Muhimbili wakanifanyia mavipimo, ndio wakanitoa. Mpira nimedumu nao na mwaka na nusu. Nikawa natoa harufu, naanza kujikuna tena. Na hata nilipofika Muhimbili madokta nao walistuka kwa nini waliniwekea mpira huo nikakaa nao mwaka na nusu. Ndio wakatafuta namba zao za kule Ikonda wakawapigia, ndio wakawaelekeza kwamba wenyewe walionifanyia upasuaji ni wazungu. Sikutarajia, lakini nashukuru maombi yenu na Mungu kanisaidia. Na pia natoa shukrani. Kwanza kabisa natoa shukrani zangu za dhati kwa Mungu, na pili namshukuru sana Dada Glady, na tatu nawashukuru wananchi wote ambao wako nje na waliokuwepo Tanzania, kwani wamenisaidia sana. Sina la kusema zaidi ya kusema asante. Na kitu kingine nataka niwaambie Watanzania, msiwe mnamjadili mtu. Mimi na simu ndogo, sina simu kubwa. Rafiki yangu ana simu hiyo kubwa. Siku hata kabla sijaja huku, rafiki yangu huyo aliyekuwa kaniunganisha na Dada Glady aliniita.
Akaniambia msoma hizi comment wanazomtumia Glady. Kweli yani nilisikitishwa, kwani wengine wanasema kwamba Glady anapata hela za wagonjwa, anaenda anaonga wanaume, sijui Glady, sijui kafanya nini. Yani imenisikitisha. Sio vizuri, Glady hayuko hivyo. Yani sio vizuri na Glady hayuko hivyo. Na sidhani hata kama yeye mwenyewe Glady anajua kwamba mimi nilisoma zile comment. Yaani yeye hajui, wala msije kusema kuwa kanituma. Hajanituma. Ila tu yani wale ndio wanawavurugia, na sisi wagonjwa tutafanyaje sasa kama mnamvurugia mtu ambaye anatusaidia si wagonjwa? Inakuwaje? Sio vizuri. Kama una ugomvi na Glady, nenda kwa Glady yeye mwenyewe, sio unaanza kuja kuharibia watu. Sio vizuri. Kwanza nilisikitika sana.